Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo ikiwa ni Ijumaa Aprili 13, 2018. Nitakupitisha kwa ufupi katika magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo ili uweze kufanya maamuzi sahihi ni gazeti gani utajipatia ili uweze kupata habari kwa kina. Utakuwa nami Margaret Chambiri. Nikianza na habari katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari inayobeba uzito wa juu inasema Mpango Jafo watoa hoja nzito ripoti ya CAG. Habari hii kwa kina inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Magufuli awapandisha vyeo maofisa JWTZ. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa tatu. Lakini pia kuna kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema tutaendelea kumwenzi Sokoine. Mtazamaji, ni habari katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, habari inayobeba uzito wa juu inasema mishahara madeni yatafuna trilioni 1 kila mwezi, bilioni 200 pekee huenda serikalini, huendesha serikali. Jafo awachukulia hatua watumishi 400. Lakini pia kuna habari katika gazeti hii inasema kada wa CCM adaiwa kumnywesha sumu ya panya mtoto wa mchepuko. Hili ni gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema mjadala wa elimu watawala kigoda cha Mwalimu Nyerere. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti Mwananchi, habari kubwa inasema mawaziri wanane wajipanga kumjibu CAG, wawili waanza. Dkt. Mpango na Jafo wafungua pazia, wengine sita kuendelea leo. Suma JKT yajitetea ripoti mbaya. Ni habari katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema bado saa 24 mrithi wa Lissu kupatikana TLS. Habari nyingine inasema utawala bora kaa la moto bungeni. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema mawaziri wapangua hoja za CAG kwa weledi. Dkt. Mpango afafanua kuhusu deni la taifa. 434 wachumbuliwa kwa kusababisha hasara. Katika gazeti hili pia kuna habari inayosema kauli ya Majaliwa anasema serikali itamwenzi Sokoine. Habari nyingine ufisadi wa kutisha Chadema. Habari pia inasema kuna habari picha hapa mtazamaji wa NEC TV ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wakitoa heshima za mwisho kwa mwili wa baba mzazi wa naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angelina Mabula, marehemu mzee Sylvester Mabula nyumbani kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam jana. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Gazeti Nipashe, habari kubwa CAG awakaanga, ripoti yake 2016-17 ya adhibu mamia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema JPM apata mpambe mpya, ni kufuatia kupandishwa cheo kwa aliyekuwa mpambe wake. Lakini gazeti hili pia lina habari picha ikionyesha mkuu wa majeshi ikisema mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo akitangaza majina ya maafisa mbalimbali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ waliopandishwa vyeo na Rais John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la The Citizen, mtazamaji wa NEC TV, habari kubwa inasema serikali yaelezea matumizi baada ya kutolewa kwa taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Lakini pia kuna habari inasema Dangote sasa aunganishwa na gesi. Lakini pia kuna habari ile ile ya Waziri Mkuu Majaliwa akiwaongoza mamia katika kumkumbuka Sokoine. Mtazamaji wa NEC TV, hizi ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti la Daily News, habari kubwa inasema ni kauli ya Mpango, anasema deni la taifa liko vizuri. Anasema serikali iko wazi na inaruhusiwa kukopa katika taasisi za ndani na za nje. Ni kufuatia taarifa iliyotolewa na mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali.
Lakini pia kuna habari katika gazeti hili inasema Magufuli awapandisha vyeo maofisa 29, mmoja ni katika ngazi ya luteni jenerali. Hizi ni habari katika gazeti la Daily News. Gazeti la Guardian, mtazamaji wa NEC TV, habari kubwa inasema serikali yaelezea ni kwa nini barabara ya juu ya mradi katika eneo la Ubungo inaonekana kukwama. Lakini pia kuna habari nyingine ni kauli ya Magufuli, anasema anasubiri kwa hamu muda wake wa kustaafu. Habari nyingine inasema ni kuhusiana na kuzinduliwa kwa dawa mpya ya kupulizia vyandarua. Habari inasema yatoa matumaini katika kupambana na ugonjwa wa malaria. Ni habari katika gazeti la Daily News, mtazamaji wa NEC TV. Na sasa nikupitishe kwa ufupi kwa upande wa habari za michezo. Habari kubwa katika gazeti la Guardian michezo inasema Taifa Stars yapanda nafasi 8, nafasi 9 ni katika viwango vya FIFA vya kimataifa. Katika gazeti la Daily News habari ni kubwa ni ile ile ya kuhusiana na kupanda kwa Taifa Stars katika viwango vya FIFA, lakini pia kuna habari nyingine inasema Simba nayo yaendelea kuongoza kwa alama 8 zaidi. Na habari nyingine ni kocha Nsajigwa akisema Yanga bado ni mshindani. Ni habari za michezo katika gazeti la Daily News. Gazeti la The Citizen habari inasema kubwa ni ile ile ya Simba yaendelea kuongoza ligi. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la The Citizen. Gazeti Nipashe michezo, Simba Sports Club yazidi kutakata bara, yaichapa Mbeya City mabao 3-1 huku Okwi akiongoza mashambulizi hayo. Ni habari katika gazeti la Nipashe, lakini pia kuna habari nyingine inasema njaa yaendelea kuitesa Yanga. Ni habari za michezo katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru, Simba ubingwa nje nje. Habari nyingine inasema Lwandamina aitesa Yanga, lakini pia kuna habari inasema Aveva alazwa tena. Ni habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Gazeti Mwananchi, Okwi Boko hatupoi. Habari nyingine inasema Mkwasa Etienne wapewa Yanga. Ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Mtanzania michezo, habari inasema Simba hii wekeni dhamana, yaikalisha kiulaini Mbeya City, Okwi yazidi kuyoyoma. Ni habari za michezo katika gazeti la Mtanzania, lakini pia kuna habari nyingine inasema Tanzania ya paa FIFA. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nihitimishe habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema Simba haipoi. Habari nyingine inasema Lwandamina asababisha sare Yanga, na habari pia katika gazeti hili inasema Tanzania yapanda viwango vya FIFA. Ni habari ile ile ya kutia matumaini katika soka la Tanzania. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndo nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti yaliyotufikia katika meza yetu ya asubuhi hii ya leo. Nikutakie siku njema na asante.